Itakumbukwa vizuri kuwa tarehe 7 Aprili mwaka 2012 usiku wa kuamkia Jumamosi, taifa lilimpoteza mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Steven Charles Kanumba. Hii ni baada ya kuanguka chumbani kwake Sinza Kinondoni, Dar es Salaam, kufuatia ugomvi baina yake na aliyekuwa mpenzi wake Elizabeth Michael Lulu. Kanumba alikuwa sio mwigizaji tu, bali alikuwa na uwezo pia mzuri wa kupiga vifaa vya muziki kama kinanda pamoja na gitaa. Hivi karibuni Tanzania tumempoteza mtunzi na mdogo wake marehemu Steven Charles Kanumba, Seth Bosco, ambaye alifariki usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 7 Disemba mwaka huu. Hii ni baada ya kuzidiwa akiwa nyumbani kwa mama Kanumba Kimara, Dar es Salaam, baada ya kuugua kwa muda mrefu, kitu ambacho kilipelekea kufanyiwa operation ya uti wa mgongo. Kabla ya Seth Bosco kufikwa na umauti wake, alikuwa ni mtunzi mzuri na ndiye alikuwa mmiliki na meneja wa kampuni ya marehemu Kanumba, The Great Film. Kifo cha Seth pamoja na Kanumba kimezua taharuki. Hii ni baada ya kufanana tarehe, siku na muda, na ukilinganisha marehemu Steven Kanumba baada ya kufariki aliwahi kuhusishwa kujiunga na kundi la Freemason. Mwaka 2012 baada ya Kanumba kufariki dunia, alibuka mchungaji mmoja na kuelezea sababu ya Kanumba kufariki ni kutoa siri ya Freemason kupitia movie yake ya Devil Kingdom. Mchungaji huyo alieleza kuwa kabla ya Kanumba kufariki, alimtafuta na kumweleza kuwa Freemason imempa sharti gumu sana la kutoa kafara mama yake, kitu ambacho yeye hawezi kukifanya. Mwisho wa siku alimuomba kutoa siri hii kwenye media, maana bila kufanya hivyo Freemason wataendelea kumaliza na kumaliza familia yake kila siku ya Ijumaa, kwani ndiyo siku ya kutoa kafara. Kanumba aliondoka huku akimwambia mchungaji hawezi kurudisha mali, huku akihofia aibu wala kumuua mama yake mzazi.
Kama jiwe, naamini kwamba Mungu atauweka uwe na moyo wa nyama. Marehemu Kanumba aliinuka na akanieleza kwamba sina mengi ya kuzungumza, ila natumai umenisikiliza nilichokwambia. Nikamwambia ndio, nimekusikia. Aliondoka. Alipoondoka, hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa mimi nilimpigia sijui ni kitu gani. Mke wangu akaniambia kwamba una haki ya kukosa amani, kwani umesahau leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Freemason kutoa kafara? Mungu pengine anataka uamke tuombe. Nikamwambia na kweli. Nasikia kwenye redio kwamba wakiupokea mwili wa marehemu Stephen Charles Kanumba kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Dada Rose, nilichanganyikiwa. Yaani nilichanganyikiwa. Yaani ukweli nilichanganyikiwa. Huwa nikizungumza nikikumbuka yale maneno, yani hayo maneno huwa nasikia moyo wangu unaniuma sana. Utanielewa? Huwezi kuamini kilichotokea dada Rose. Siku hiyo ya Ijumaa, siku hiyo ya Jumamosi ambayo alifariki asubuhi hiyo Jumamosi, usiku mimi nimelala. Nimekausha moyo. Sikiliza cha ajabu.
Mimi naona ndoto, naona naongea na Kanumba kwenye ndoto. Kumbe usingizini huku kwenye kitanda, nimeamka kwenye kitanda.